Nikupe kitu kidogo. Simba anacheza na Wydad Casablanca. Ile mechi iliniumiza sana matokeo ya mwisho ya juzi.
Ya juzi.
Lakini nilivyokaa nikahisi kama kidogo machozi yatakuja hivi. Basi ilinijia picha 1998.
Ya Kisugu.
Mechi ya Manchester United na Bayern Munich. Manchester ile akina Gunnar Solskjaer ile, akina Paulo Scholes, akina Andy Cole, we bado bwana. Akina David Yorke wanacheza na Bayern Munich hiyo. Klabu bingwa Ulaya hiyo.
UEFA.
UEFA. Pale katikati pale Bayern Munich anatembea mmoja, nafikiri alikuwa anaitwa Kufo yule, Sentafu yule. Alikuwa mtu mmoja mweusi ana roho mbaya sijapata kuona. Ye timu wote akikutana na mtu mweusi ndio alikuwa anaenda kuwakaba kuliko ni watu weupe. Alichukua David Yorke akaeka kulia, akachukua Andy Cole akaeka kushoto, biashara pale imekwisha. Dakika 89 wana fly Bayern Munich. Ole Gunnar Solskjaer anaingia na kwenda kusawazisha. 90 watu wanakaa chini, 91 watu wanapiga msumari wa pili. Manchester United anachukua bingwa.
Nakumbusha mechi ya Wydad na nyinyi.
Nikaona si tumuonewa na Wydad. Nikajua kwamba this is football. 2000 timu ya taifa ya Ufaransa imecheza mashindano ya Euro na timu ya taifa ya Italy ya kina Robert Baggio. Ufaransa unawataja kina Barthez, unawataja kina Lilian Thuram, unawataja kina Lizarazu, unawataja wale kina Overmars, unataja kina Wiltord TZ magoli. Zinedine Zidane mbichi anatembea. This is football. Na ndio maana nikamkumbuka kocha wangu Mourinho anasema kuna muda mwingine mpira unaamuliwa na bahati.
Kwa hiyo
Wydad bahati iliwabeba kuliko football.
bwana, kwa quality ambayo inaonyesha pale kwa unasema Wydad inabebwa na bati. Sasa unaanza kurejea kwenye maneno yako yale.
Kuna muda mwingine kwenye football bahati inakubeba. Na haya makocha, kocha bora wa dunia Mourinho aliwahi kuyazungumza. Nikupe historia ya mechi hiyo ya Ufaransa inapigwa. Wa Italy wanaongoza goli moja, Robert Baggio kafunga zile nywele. Nchi yote ya Italy wanashangilia, sisi mabingwa wa Euro. Ndio kwa mara ya kwanza, rudia hicho kipande kakitafuta cha video mpaka leo. Zinedine Zidane anapiga pasi 16 ya pasi 17 anampa mtu mmoja aitwa Wiltord. Wiltord wakati huo mbichi ndio anachezea Arsenal. Wiltord anaweka pa ngoma bila moja moja hiyo. Wafaransa wanashangilia, Zidane kaukanyaga mpira katikati ya uwanja anawaita njoeni. Tuje kucheza mpira bado. Watu wanaangalia pale scoreboard moja moja, saa inaonyesha bado dakika moja mpira kufanyaje? Wa Italy wamekaa chini. Zidane anakuja anapiga pasi 18 tena akikupa mpira akikuleta hivi anakuona wewe ataupoteza, anachukua anausukuma kwa makelele, ataupoteza, anachukua anasukuma, msukuma Mark Overmars anakozea, anachukua anakusukuma. Lilian Thuram anapiga pasi ya 19 anampa mtu mmoja anaitwa Trezeguet. Ndio mwaka anabadilishwa anaitwa Trezeguet magoli. This is football. Kuna muda mpira bahati pia unakwenda kuamua.
Kwa hiyo mechi ya Simba na Wydad kule Marrakesh sio quality.
Bahati imeamua. Sio quality, bahati imeamua.
Bwana Kisugu, umesikia huko kinachoendelea? Watu wamezilipa bwana milioni 700 zile. Alipashika pabaya kweli kweli.
Zipi tena milioni 700 hizo?
Si kiungo wa Newcastle yule ambaye alikuja Tanzania?
Sio zile tu, ziko nyingine zinakuja.
Bwana, zipi hizo za ndani sana.
Kuna mchezaji mwingine kutoka Mali zinakuja. Na muda si mrefu tunaona ile tangazo la TFF linatoka pale pa klabu hii imefunga.
Yule
Unajua, ngoja nikwambie, tufike mahala tuachane na mipira kubabaisha hii. Kama football imebadilika na viongozi wanatakiwa wabadilike kwenye football. Tumeona vizuri? Leo tunawapa sana kazi TFF. Kila kukicha kuweka mabango tu kwenye TFF. Simba imefungiwa, Yanga imefungiwa, Maji Maji imefungiwa, sijui Fountain Gate itakusajili. Huko tutoke. Tunapoamua kwenda kuwachukua wachezaji maprofessional, tuliposhindana nao, tumalizane katika utaratibu unaokubalika. Ili sitofahamu zisije. Tumeona vizuri? Leo kuna mchezaji unachosema watu wametoka kulipa milioni 700, sio hizo tu. Kuna nyingi zinakuja, kuna watu wengi wanadai, kuna kesi nyingi zimesimama FIFA.
Za kule kule au na huku pia?
Sisi klabu kubwa brother, ni klabu ya saba kwa bora kwenye bara Afrika, tutadaiwa na nani bwana?
Sako yule pale.
Kilichofanyika kwenye Sako halikuwa deni. Unajua hapa waandishi, nendeni mkutusaidie Simba Sports katika sakata la nani? La Sako. Sako kiutaratibu na kikanuni. Kama kuna klabu imekwenda kumlea mchezaji, maana yake academy, klabu ile kuna asilimia inahitajika ipatikane pindi mchezaji mfanyaje anapouzwa.
Ndio? CEO wa Simba Imani Kajula alitolea maelezo kwamba ni kweli ile klabu tumekubaliana kutulipa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza walitulipa, lakini tulikuwa tunasubiri awamu ya pili kutulipa tuende kumalizana kwenye nini? Kwenye deni. Sio, unaelewa vizuri? Lakini ile klabu ilivyokwenda kufungua kule kesi, brother, sitaki kuongea, kuna vitu vingine katika swala la kiutawala, kuna mtu alitaka kutuchezea michezo ya mjini. Lakini nashukuru Mungu mambo yamekaa vizuri, tusubiri kidogo tuone nani kasajili, nani hajasajili.
Bwana, mtu mwelezie kidogo Ayubu. Ayubu bwana, kama gari imewaka hivi ndani ya Simba.
Goalkeeper namba 3 wa timu ya taifa ya Morocco, Katari wamekwenda naye. 22 23, goalkeeper namba 1 FC Rabat ndio mabingwa wa Morocco. Simba hajawahi kusajili mchezaji ambaye hana uwezo wa kucheza Simba.
Hajawahi.
Kumsajili mchezaji ambaye hana uwezo, wachezaji wote tunaochukua wana uwezo mkubwa, isipokuwa labda mazingira wanashindwa mwenyewe kuadapt mazingira.
Tumalize na hila hapa. Simba imekuwa ni moja ya timu ambazo ukweli haupingiki, lazima useme, si ndio? Kwamba mnakuwa mnaleta makocha bora sana. Kocha yote ambaye huwa anatoka Simba Sport Club ni lazima aende kwenye timu kubwa Afrika au pengine nje ya Afrika. Sasa tukiangalia kwenye hii misimu kadhaa ambapo tayari mmeshapata takriban makocha 7 8 almost, sio? Shida iko wapi unaiangalia? Ni Simba wenyewe timu kama timu, uongozi au wachezaji? Kwa sababu ukiangalia kama mmemfukuza Sven ameenda timu kubwa, mkaja sijui mkamfukuza nani ameenda timu kubwa, ni kila De Rosa yule pale sasa hivi ni kocha wa Botswana, timu ya taifa. Shida iko wapi ukiitazama? Ni Simba wao wenyewe wachezaji, uongozi au changamoto ni nini hapa?
Maisha ya mpira,
Tukieleweke, aliwezi kwenda kombe upande wa pili tena, lazima mambo yaeleweke. Nasikia mmevuta vitu kutoka Morocco tena.
muda si mrefu dirisha la usajili itafunguliwa, vyombo vya habari vya Simba vipo, wana Simba watapata taarifa za usajili kupitia katika vyombo vyao. Hizi habari za wana, mnasema nini wenyewe? Tetesi, tuachane nazo wana Simba. Simba ni klabu kubwa. Na ndio maana tuna vyombo vyetu vya habari vya Simba. Na naamini hakuna usajili ambao mpaka hivi sasa uliofanyika na wala dirisha la usajili kufunguliwa.
Lakini Kisugu, wewe ni mtu wa za ndani, unazipata zile za ndani ambazo huwezi kuzipata kwingine kokote, bali kwa Kisugu tu. Mtupe za ndani bana, inasemekana lisemwalo ulipo.
Tusubiri muda utaongea. Dirisha la usajili itafunguliwa, kila mmoja ataona. Lakini malengo ya Simba kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Na lengo la dirisha dogo la usajili, maana yake kuna wachezaji wataingia na kuna wachezaji watatoka. Kikubwa tuwe na subira tu.
Bana, mganga wako wa mara mwisho kwenye mechi ya ASEC hapa nyumbani alikuingiza chaka. Tuambie sasa hivi mganga wako kwenye mechi ya Wydad amekwambiaje sasa?
Alisema mimi na mganga nani?
Sasa aje alituambia semaje, akasema bana mganga wa Kisugu mwambie amrudishie hela yule.
Haji alikuambia mganga wa Kisugu?
Akurudishie hela yako.
Basi baadhi inaonekana mwenzangu tunakwenda wote kwa huyo mganga. Kwa hiyo kama mimi anajua nirudishie, basi anisaidie kumwambia huyo mganga pesa nirudishie, kanitapeli. Lakini sema unajua kwenye football kuna muda mwingine panahitajika maneno ya faraja ili watu waweze kwenda kuisupport kwenye timu yao. Uwezi ukasimama mbele ya kamera ukawaambia twendeni mkashuhudie leo timu yangu inakwenda kufungwa. Hakuna mshabiki ambaye atakaweza kufanya kufika katika uwanja. This is football. Nilizungumza na nitaendelea kuzungumza, lakini kikubwa kuona namna ambavyo tunakwenda kutengeneza psychology nzuri kwa wachezaji wetu, kwa mashabiki wa Simba ili kuhakikisha kwamba Simba inafanya nini? Inafanya vizuri.
Dakika 45 ukiziangalia za kipindi cha kwanza ile itakuwa imeshakufa ngapi?
Muda utaongea, lakini dhamira ya Simba kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri. Lakini namna ambavyo tulivyojipanga tunakwenda kucheza fainali. Namna ambavyo tulivyokwenda kujipanga tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya nani? Wydad Casablanca. Ili kupata point 3 katika Wydad Casablanca lazima mashabiki na wanachama wa Simba twende tukatoe support katika uwanja Benjamin Mkapa. Lakini waambie watazamaji wako, hususan mashabiki wa Simba, mwalimu bora kwenye bara la Afrika Benchika ametwita katika uwanja Benjamin William Mkapa. Ana surprise kikubwa, tukutane tarehe 19 siku ya Jumanne saa 10 jioni katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Haijaisha mpaka?
Mpaka ishe.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.